Ni kwamba serikali ya kitaifa imezindua shughuli ya kuhakiki madeni ya wasambazaji bidhaa na wanakandarasi wanaodai serikali tangu mwaka 2005. Shughuli hiyo inaongozwa na aliyekuwa mkaguzi mkuu wa hesabu Edward Ouko itadumu kwa miezi 2 kabla ya ripoti kuwasilishwa kwa Wizara ya Fedha na kuanzisha kulipwa kwa madeni yaliyobainishwa. Akiongea jana, katibu mkuu wa Wizara ya Masuala ya Kifedha Chris Kiptoo alisema kwamba wenye biashara ndogo ndogo na za kadri ambao madeni yao yatahakikiwa watapokea malipo yao kuanzia mwezi Machi mwaka huu.
The pending bills we are getting, it really cuts across the interest of those who have done business with government or those who are owed money by government. And so we expect that we will be getting all these plus the individuals who are owed in terms of pension, and there are a number of institutions who owe individual Kenyans out there pensions and so forth.
We are hoping that this exercise will be completed within the time set, which is 1 year, but we have given 3 months for them to give us the first report to submit to the Principal Secretary. And so that 3 months ends in mid-March.
And for us, this is a welcome intervention because then in the long run, it will help us unlock that bottleneck, and we then get into a position where we are able to give the services that are much sought after by wananchi.